Jikoni.
So welcome back and yes, chakula chetu kimeiva na kama mnavyoona hapa tuna makange ya kuku kutoka Kuku Kunoga, lakini pia tuna ndizi hizi ambazo ni za kuchemsha zilizoiva, alafu tuna mboga ya majani ambayo tumepikiwa na the youngest host ambao nimewa host hapa kama chefs. And I would like to wajue zaidi because wako kwenye content creation na wanafanya hivi vitu. So yes, taanza kwanza kupakua chakula na wapakulia.
Yes.
Yeah, sure, no problem.
So first question kabisa, I wanted to know ilikuwaje hadi mkaanza kutengeneza content about food, kitu gani ambacho kime wa influence mmefanya hichi kitu sasa?
Okay. Instagram page yetu ilikuwa na low viewers, low engagement, low followers.
Low followers.
Na unajua sasa hivi Instagram, TikTok, Facebook zina yani zina, yeah, it's very important, zina boom.
Ni muhimu.
So tukasema tupo likizo, tukasema ah, tuanze kufanya video wenyewe, tupo jikoni tunafanya content za kupika different dishes.
Tuanze kufanya video wenyewe. Yeah.
Ndo kidogo kidogo tumeanza kupika, Instagram page followers zimeongezeka from 2,000 now to what, 12, almost 13,000.
Tumeanza kupika, to make content. To 13,000.
So yeah, that's how we started.
And ni nani kati yenu is the most good chef? Yaani akiingia jikoni anajiaminia kabisa she's good.
Me.
I think depends on the dish.
Okay, like
Yeah, inategemea kwenye dish. Yani kama pasta, yeye.
Yeah.
Kama wali na rice cooker. Wali na chicken curry ni mimi. Kwa hiyo inategemea na tunapika nini.
Nyama ya kusaga ni mimi.
Okay.
Yeah.
Na ni chakula gani ya Kitanzania ambacho you definitely love to learn ambacho hujui kupika?
Oh.
Pilau.
Okay, you?
Pilau.
Wote pilau.
Yeah.
Pilau and mchemsho.
Mchemsho, yeah.
Yeah. Mchemsho.
So kwamba sijui kupika lakini yeah, tabu kidogo.
Yeah.
Yeah.
And, okay. Na ni eneo gani? Kwa nini unajua kwenye kutengeneza content it's a wide space.
Yeah.
You can do anything.
Yeah.
Ni kwa nini mliamua mapishi?
Because family company inauza kuku.
Mapishi.
So we're like, okay, let's make content.
Kwa hiyo
Tunatengeneza kuku, different recipes, and we post on the Instagram page to increase followers.
yeah, like how do we increase sales in the business, you know? So that came up into our heads and we used our own facilities at home. No need to know camera whatever, tunatumia simu zetu, tuna film pamoja na dada anatusaidia, mama in the background.
Tuna edit wenyewe.
Yeah.
Okay. Na I want to know kwenye role yenu mnaofanya, nani anafanya nini?
Yeah.
Yaani wewe una role gani kwenye hii content creation na wewe pia una role gani kwenye hii content creation?
Mwanzoni tulikuwa tuna film pamoja, alafu mimi na edit na kupost.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi tuna cameraman wetu ana edit, ana record.
Anafanya.
So when we are recording, we take turns. Huyu anaongea, alafu mimi naongea, alafu yeye anapika, huku mimi namsaidia kukata vitunguu, hoho.
Yeah.
So
Sometimes yeye anakuja na concept, mimi nakuja na vibe. So we balance each other off.
yeah.
Ni changamoto gani mnakutana nayo kama mkifanya kazi kama sisters? Karibuni.
Asante, asante.
Ni changamoto gani mnakutana nazo mkifanya kazi kama sisters au twins au family? Ni kitu gani ambacho mnahisi labda mnakutana nacho ambacho mna wish kieleweke au kwa mtu ambaye anataka kufanya hiyo content na familia akielewe ni kitu cha kawaida?
Kufanya kazi na familia honestly sio rahisi. Kila mtu anakuja na concept yake na idea yake.
Mnaanza kugombana.
Kama hautumie yake, inasema ah, umemfavor huyu. So it's quite difficult to,
Alafu watu wanaleta emotions.
Yeah, okay.
yeah, they bring emotions into business, which is not okay. It's not, you can't bring emotions into business.
Yeah.
So yes, we struggle with, she comes, anakuja na idea yake, I come with concept, and we argue which one is better.
Lakini kusema ukweli, we are very close. So we don't argue.
Yes, we work very well together.
We understand each other.
Okay.
Our ideas are quite the same, so it's not our.
Because we think the same.
Yeah.
Yeye anafikiria hivi na mimi nafikiria hivi, so same thing.
Ni video gani ambayo mlishawahi kuifanya ambayo change your career kama content creator? Kwa sababu tunajua yes tunaandaa video nyingi, lakini kuna ile video moja ambayo ilikuwa kama oh, okay, so people wanaanza kutujua.
There's one we did before school.
Ya pilau.
No, sio ya pilau. Tulifanya moja, alikuwa tunavaa black t-shirts. Nana alisema, "Hey, it's Nina." Alafu mimi nisema, "Hey, it's Nana. Hey, it's Nana, hey, it's Nina." Alafu tuambia, "Guess which one is which."
Okay.
Alafu watu walianza kucomment, "Oh, huyu ni Nana, oh, Nana ana Amevaa hereni ndogo, mimi nimevaa hereni kubwa, kunaanza kutofautiana. So it was high engagement on that.
Yeah.
Do you think kufanya content kama twins inasaidia sana kupush the content out, inasaidia in a way ku make content more interesting?
Yes, I think it does because when people see us, they're fascinated. They want to know, like, how does your mom handle you? Who is who? Like, who has nani kurwa, nani doto? So they're very interested.
Nani mtundu? Nani anaongea sana?
So they want to know, nani mtundu huyu hapa?
Nani mtundu? Nani anaongea sana? Wewe ni nani?
Mi mpole, lakini nikiongea, naongea.
Anaongea.
Okay.
Yeah.
Yeah.
But she looks more quiet.
Afu ni no, because shy.
Yeah, because she's shy.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Afu ni mkali.
Yes, I'm very strict sometimes. Because like I'm the older one, so it's instincts.
Ah, yeah.
It just comes out.
Like mom, like the mother.
So, mnawezaje kugawana majukumu? Like, how do you manage that? Kwa sababu mimi I have siblings. I have siblings. I don't have a twin, but I have siblings. And I know it's so hard sometimes to deal with.
Yeah.
So having a twin, I have sijakuwa na experience. Mnawezaje kugawana majukumu kwamba okay, you know what? Leo tumekuja hapa kufanya content ya chakula ya Twende Jikoni.
Yeah.
Wewe utapika labda, like you guys mna arrange kabisa system yenu kwamba wewe utafanya hivi, utafanya hivi ili mambo yaende sawa, au mtu mkifika pale you know exactly labda kwa sababu leo wewe uko hivi, you do this and you do this. You plan it, it just happens.
Sometimes we plan, and I think it's best when you plan because you go in there, you know, okay, she's doing this, she's doing this, and you prepare for your role. But sometimes we just go in there, be like, okay, leo Nina hayupo sawa, so atafanya hivi.
Go with the flow.
Kama concept, Nina is feeling very creative today, so she'll come up with a concept. Nina leo,
Kama Nana anajua kupika makange zaidi, atafanya makange, mimi nafanya hizi msosi na mchicha.
yeah, Nina leo hayupo sawa na stress kidogo, so I'll bring the vibe, I'll be more lively in the video.
Or like Nana hajui doesn't like, let's say she's not creative at the moment, so I will bring the concept. Tunafanya hivi na hivi na hivi, then she will just atapika.
Yeah, I'll just do the cooking.
Yeah.
So I have a very important question kwa watu ambao wanaangalia.
Yeah.
Nyinyi ni wadogo na mnafanya content na mko kwenye internet.
Yeah.
And internet is not a good thing, and pia it's a good thing, it's not a good thing.
Yes.
Yeah.
Depends na comments na nini ambacho mna feedback ambayo mnaipata.
Yeah.
How do you manage ku, yaani kuna, unajua kuna watu wanamkaga na hasira, eh?
Yes.
Unaweza tu umepost content nzuri, kafika pale kashaandika something mean. How do you, yani mnawezaje kuimudu hiyo situation mkaona kama you know what, it's a part of situation? Kwa sababu vijana wako wengi ambao wako age yenu au wako under age yenu nyinyi, they want to know how mnawezaje ku ile handle hate, love, support kutoka kwa mashabiki.
You have to be confident in yourself. You have to be confident in the way you look, in what you do, in your character, in your personality.
And what you do, what you say.
Life
You have to know yourself. Once you know yourself, whatever they say, you don't care.
will not affect you.
Yeah.
Yeah, anywhere in your head where said tu kwamba ah, huyu leo ana stress, ana hasira, anaongea ongea tu, and sometimes okay, sawa, it's true.
Yeah.
Huyu anafanya ku bring attention.
Yeah.
Yeah. And so if you look at it this way, be like, okay, and I comment all this, it brings us engagement. So it's like, it's fine.
Yeah. Yeah.
Just comment whatever you want to comment, you know?
Tumepika pilau, watu walisema hatujapika pilau.
The video went viral because, yeah.
Wamesema pilau ina kiini, hamjapika vizuri. Sema sawa, kama pilau ina kiini, nunua Kukunoga peke yako,
Yes,
Yeah.
pika pilau
pilau, tuone,
Yeah.
tuonyeshe.
tuonyeshe unapika.
Yes.
Okay.
So that brings engagement.
It just perspective.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it's about perspective and how you look at it.
Yeah.
Yeah, it's very important.
Okay. In future times, do you guys mnapanga ku like kuandaa mgahawa or something just based on food?
No.
That's not in our plan, unfortunately.
To be honest, I think we just do because it's a family business. Wanauza kuku, kwa we're supporting.
Yeah, and we want to support.
So mama anapata hela kwa kuuza kuku, so we're just supporting her. But we would never, I don't think we are leaning.
When I was young, I did want to start a restaurant. I was very into cooking. I wanted to be a chef.
Yeah.
But as I'm growing, I think it's just changed. When ukiwa mdogo kuna hizi dreams nataka, oh, nataka, I want to do this, I want to do this.
Oh yeah, I want to do this. Yeah.
Yeah, and that was me. But now it's different. I don't think we plan on opening any mgahawa for cooking or whatever.
Yeah. This is for fun.
This is very much for fun, but it's also strictly business.
Okay.
Yeah.
Last two questions.
Yeah, no problem.
Mna plans za kufanya content creation onwards? Kwa sababu mapishi ni tofauti, lakini pia content creation ni tofauti.
Yeah. Yes.
Yes.
Do you plan on doing it like long term or something that
Yeah.
Yes.
you're doing right now?
In content creation, we don't only want to do cooking.
I think it could be a good, yeah.
Obviously, we're doing cooking because mama anafanya Kukunoga business and everything.
Yeah.
But we do want to do content on other stuff.
Yeah.
Depends.
And corporate content, yeah.
Corporate words. It depends who comes to us. And we're very open-minded in that way. And yeah.
It could be like a, obviously like we also have our own ambitions as individuals, but content creation, I think it's here to stay.
Okay. So last question, una kitu gani cha kuambia Watanzania support where Instagram account yenu, lakini pia vijana ambao they want to do what you're doing right now, family supportive, kwa sababu ambacho nimekiona nimejifunza is you have family support.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Big one, huge, which sio kila kijana anaweza kupata this kind of thing.
Yes.
Yeah.
So unaambia nini wazazi ambao they don't support the kids, they don't think this is something that inaweza ikampeleka mtu sehemu fulani au akabadilisha maisha yake?
I think like if you have a family business, Gen Z now, like AI is booming. Gen Z now, they're very hands-on into digital or whatever. And our parents are very stuck on the old ways. So I think you should include your kids. They can bring more ideas. They may have other creative things and to bring into the business that may actually help. You need to hear them out. And so, yeah.
And I think when you're starting, it's very hard to get support. And I think your only motivation is muonyeshe kama unaweza kufanya. Like you can do it. So that should be a motivation for you. It shouldn't bring you down.
Yeah.
Yeah.
Just in case unataka kuwafuatilia, what's your Instagram account? How do they get to work with you, you know?
Or us.
Yeah.
Find us at Kukunoga_Tanzania on Instagram.
Okay, so we don't have, yes. Or our manager would be Doreen Maximambali.
Sambali, yes.
And should I say her number?
Her number?
Yeah.
Yeah, of course.
Her number is 0655848449. 0655848449. If you want to reach us, you can reach her. She's our manager.
We do more than just cooking. We do multiple contents and we are very open to opportunities.
New opportunities.
Yeah.
Yeah.
So mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefikia mwisho, na leo tulikuwa na Kukunoga and Gen Z Chefs kama mnaona content creator, lakini pia usiache kufuatilia kwenye social media platform ST Bongo, andika Instagram au TikTok, then to follow ili uweze kupata update mbalimbali, sio tu chakula, lakini pia politics, michezo na vitu vingine vyote. Lakini pia unaweza kuniangalia mimi Morton Paul, bila kusahau kutoa shukrani kwa production team yangu ambao wako hapo nyuma. Usiache kufuatilia ST Bongo. Asanteni and we love you. Bye.
Bye.